Hatari hatari, mjini kuna mambo, uswahilini kuna vituko.
Eh, wanakwambia mjini kumenoga.
Mjini kumenoga amia huku.
Hatari.
Au wala kama tumemechemecha fulani hivi amazing.
Eh, bwana. Mm.
Ngozi fana fana fulani.
Zingatia engo.
Zingatia engo. Karibu sana mtazamaji wa 69 Media Pro, mfuatiliaji wa The Gossip Table. Tayari tuko hapa kukujuza yale ambayo unatamani kuyafahamu, lakini pia huyafahamu yanavuma.
Mm.
Ukisikia wavumi lakini wamo, ndo ya leo.
Wamo.
Sasa mimi hapa ni Sami Baby, nakuwa na ndugu yangu wa faida kabisa.
Yeah, mimi naitwa Ching the Baddest Ndimu. Mm.
Maana kuna ndugu na kuna ndugu wa faida. Bwana Ching, tuko na issue ya Juma Lokole.
Yeah.
Juma Lokole ametoboa siri ya bishosti wake.
Mm. Ndio.
Watu tulijipa imani kwamba tunategemea kupata mtoto kutoka kwa Zuchu na Simba, mpaka muonekano tukasema Zuchu kweli huyu ni mjamzito, huyu hafoji.
Kwa Zuchu, Zuhura. Mm. Ndio.
Tunaambiwa eti hana mimba.
Mapya ameibuka.
Juma Lokole amezungumza akasema kwamba Zuchu alikuwa naye juzi tu karibu, hana mimba, tumbo liko flat. Akasema kama Zuchu atakuwa na mimba nitawapa hela.
Au wanatuficha.
Au wanaficha labda tena, maana hawa nao drama zimezidi, unajua.
Mambo mengi unajua. Zuchu naye ana roho.
Mambo mengi. Ndio.
Umeelewa vizuri kwamba sometime mtoto sio mtoto unamtia fiti, na kuna kipindi Zuchu naye aliongea, alimjibu nani sijui, alizungumza kuhusiana na kwamba alimjibu shabiki kwamba yeye hawezi kuwa kuliachia tumbo lake wazi kila mtu akaona.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unafahamu, nakumbuka ile.
Maana mimba sio ya public.
Sasa huyu Juma Lokole anakuja kutuambia kwamba Zuchu hana mimba, yeye ana ushahidi gani?
Ndio.
Kwani yeye ndo mwenye mimba?
Anasema eti alikuwa naye na akamuona kwamba tumbo liko flati.
Mm. Mm. Kwa hiyo kwamba kamuona.
Anasema amemuona. Sasa sijui kamuonaje, sijui kamuona kwa staili ipi, nje ya nguo au?
Mm. Juma Lokole naye anatudanganya.
Amezungumza hivyo akasema jamani msidanganyike, Zuchu hana ujauzito. Mimi nikakumbuka siku yetu tumemuona mashavu yale yamevimba kabisa.
Unaona kabisa mtu huyu ana mimba, unamuona kabisa, lakini huwezi jua watu wananenepa.
Lakini sio kwa unene, ndio unenepe mashavu. Watu tunanenepea vifua, unanenepa mashavu. Unanenepa mashavu ndugu yangu chini, alafu inakuwa ghafla kiasi hicho. Yaani kwamba amekula nini? Hata kama una meza amila kila siku, amekula nini?
Mm.
Labda huenda kuna jambo linatakiwa kufanyika. Kwa sababu inavyosemekana kuna jambo la Zuchu. Au wanatutengenezea kitu hapa ili jambo lifumuke vizuri.
Mimi naona kwamba Juma Lokole kuna kitu kama maneno yako unavyosema.
Ndio.
Haiwezekani kwamba yeye aje kama msemaji mkuu wa Zuchu kwamba aje kumsemea yeye, amsemee kama nani, hata kama ndo rafiki yake, lakini kuna masuala mengine ni private, huwezi kumsemea mtu.
Ndio. Ndio.
Angekuwa Zuchu mwenyewe anaweza kuzungumza, ndo angesema hadharani dhahiri shari kwamba mimi nina mimba au mimi sina mimba.
Ndio. Sawa sawa kabisa.
Umeelewa kwamba Zuchu ndo ana uwezo wa kuongea na sisi baada ya kuona mabadiliko ya Zuhura Zuchu, umeelewa kwamba yale mabadiliko yake ambayo yanaonekana tofauti na mwanzo, kuna vitu vimeongezeka mwili mpaka watu wanasema hapa kutakuwa, umeona.
Ndio. Ndio. Jambo lipo.
Sasa Juma Lokole kama amemsemea Zuhura, sisi tutamwamini, umeelewa, tutamwamini kwa sababu kwanza ni rafiki, lakini pia swala la mimba sio la kujificha, la kusema eti kwamba kweli ama sio kweli.
Kwa sababu ni rafiki.
Kama ni kweli tutajua kwamba ni kweli ana mimba, kwamba tutaamini kauli ya Juma Lokole, lakini sisi tuna ulaki, tuna wasiwasi kwamba Juma Lokole kwa kauli yake yeye, kwa sababu kama kaongea tumsikilize, umeelewa kwamba si ni rafiki yake na yeye anasema ni shuhuda, kaliona tumbo la Zuchu.
Na kama sio kweli tutajua pia. Ndio. Ila Juma Lokole anatupanga, anatupanga.
Kaliona tumbo la Zuchu. Kwa hiyo kama kaliona tumbo la Zuchu, manake yeye ni rafiki yake kabisa, umeelewa?
Ndio,
Maana ni kama kamchunguza, maana kuna kuliona, kushuhudia, unajua vile vitu private au unasemaje?
Ni kweli.
Vile vitu ni private. Kwa hiyo sawa, sisi tutamwamini Juma kwa anachokizungumza kwa sababu kaja hadharani kaongea, lakini sisi mashabiki au na mashabiki kwa ujumla wanaona kabisa kile kilicho kwa na usahihi kwamba ni kweli ama sio kweli.
Ndio. Kama sio kweli.
Tutakuja kushuhudia kwamba mimba siku zote hairudi nyuma.
Basi imezima. Imezimia muda gani?
Inazima sasa hivi.
Inazima sasa hivi. Badilisha betri.